Karibu.
Salamu.
Waalaikum salam.
Omari ana shida naye
Yumo Omari. Omari.
Naam, nakuja. Vipi mwaja, bosi wangu alikupigia simu jaja?
Bosi wangu wewe hujui alilotokea bwana. Si nimepita pale wapi pale kwa cholemba pale, kudada deki bosi wangu na mwana mmoja mwanangu da. Kanikaba. Simu imechukuliwa jana.
Bwana, bosi atupa kazi sote watatu. Bwana, ile kazi sote watatu hajaiweza na utegemea wewe.
Baba, jana bosi wangu simu ndio imechukuliwa. Alafu sasa kwa hiyo mmetoka, Bimaza hajui, mmembanda zangu wapi? Mpirani. Oh, na mama akijua kama simu imechukuliwa. Kwanza hani amini, pesa kanipa yeye nyingine. Itakuwa vipi baba?
Kitu kia kazi ya pili, sijui kama bosi atakuamini.
Ataniamini tu, asiniamini kwa nini?
Kwa sababu unauvunja uaminifu kwake.
Ataniamini tu ile. Kwani ule yupo tu gani?
Tasijui. Leo sijui kama kazi itakuwa hapo. Itakuwa Jumatatu.
Jumatatu tunaenda kusikiliza, lakini tukasikilize leo kama nini tuende tulee.
Haya.
Sasa bwana, tutaonana na Mari. Hiyo basi nakupa hai. Tutaonana mimi nita dance bima zako mwambie ile. Nimeshasema tutaonana kesho kama nini.
Poa, poa, kesho nitakufuata asubuhi.
Poa.
Kuna kitu mimi nataka nikwambie. Umeona? Oya, ukisikia taarifa ya wizi, yani kwa mfano ukapita sehemu kuna mtu ameibiwa, naomba uje nifikishie taarifa.
Haya.
Kwa sababu huu mtaa wa siku hizi bosi wangu umeharibika kinoma. Au wewe hujawahi kusikia taarifa za wizi wizi?
Nishasikia sana sasa. Nishasikia. Kuna jamaa aliibiwa ibiwa hapo akabwa mapanga nini.
Kweli?
Ehe, kweli.
Basi taarifa kama hizo mimi ndo ninazozitaka.
Haya, mimi nikipata kwa nini namba kwa simu nipe.
Bosi wangu, kusema kweli namba ya simu sasa hivi nimesahau kidogo, lakini siku ya pili nikikupata nitakuja kukupa, kwa sababu simu sikuichukua, nimeacha juu ya chaji sasa hivi. Si umeelewa? Kwa hiyo mwanangu, ukisikia taarifa yoyote ya wizi, aise, nifikishie taarifa mapema, kwa sababu hizo taarifa mimi ndo ninazozitaka. Hao watu unawatafuta tena, nahisi wapo wawili au mmoja. Ushanielewa? Kwa hiyo leo ni juma ngapi leo?
Leo Jumamosi leo.
Basi tukionana mara ya pili tukionana, nitakupa namba yangu, nitafute kwa ajili ya watu wa wizi tu. Basi nitakupa ili unipe taarifa kuhusu hao wizi. Oh, mimi nawatafuta kichizi man. Kwa hiyo mwanangu, hamna manoma man, unaweza ukenda.
Poa. Poa.
Usitoke nisahau.
Haya.
Ni call yani. I see. Njia yote hujaiona mpaka nibie kumbu mimi wewe.
Na haraka hapo kidogo.
Haraka ya nini? Una haraka ya nini bosi wangu? Alo, nitakupiga bunge la ganja. I say Peter. Ushafahamu eh? Nitakupiga bunge la ganja. Njia yote hujaiona mpaka nibie kumbu mimi wewe. I see. Hakuna taarifa ambayo ulipata kama kuna mtu ameibiwa?
Sijaipata.
Hujapata kweli?
Eh.
Oh, nakwambia hivi, ukisikia taarifa yoyote mwanangu, kama kuna mtu ameibiwa, mimi nifikishie taarifa. Kwa sababu kuna wizi na atafuta vibaya.
Sasa.
Kuna mmoja mmemkosa magumi magumi. Kwa rafiki yangu unaweza ukenda.
Haya.
Unaweza ukenda.
Yule mzee roho mbaya wana.
Yupi?
Yule mzee tulienda kucheza mpira, uwa roho mbaya kishenzi, yani kucheza mpira.
Yule mzee, yule roho mbaya yule namjua sana.
Si Mpemba yule, Mpemba hamna mtu kama yule, yule roho mbaya.
Alafu juzi alipokuwa anaenda katika mishenisheni zangu, nikakutana na mtu bunge la jitu.
Umekutana naye pande hilo.
Alafu akanambia vipi ujue? Hii njia yote hiyo ni mpaka upite hapa.
Askari huyo.
Akanambia takubia bonge la ganja.
Ganja basi jamaa ile kuwa.
Ah, ilikuwa tunazidunda dunda.
Kweli baba.
Kweli ehe.
Mwana ndio ngujua bwana mkubwa hapa maskani.
Haya mambo ya uongo uongo huyo mara moja.
Huyu tuna ndo alivyo.
Kama wizi wapo hivyo lakini wanajifanya wajanja.
Ishanitokea mwanangu, mmeibua simu yangu, nikatoka waya, nikakutana na mshikaji anapanda mkofali huo. Aka oh, hujaona wizi huo?
Mimi na mimi na siku moja nilifuata akaniambia kama kuna mwizi nipigie simu.
Basi wizi mtaani wapi eti hapa?
Oya, hapa mtaani wizi wapo hivyo lakini wanajifanya wajanja.
Na kwa sababu kwa support hapa wizi hapa.
Baba ameenda kwa sababu.
Kwa vipi?
Oya, alikuwa anatafuta wewe tu, ile kazi ulionipa shaifanya. Kuna jamaa kupora simu hapo.
Kweli?
Oya kweli yo? Sasa hivi ukienda mara utakao kimbia.
Kweli? Ah! Oya basi mwanangu, poa mwanangu, poa. Wapi wapi wapi?
Hapo mbele hapo wewe utasikia mwizi mwizi.
Oya basi hao watu na watafuta. Si huku? Basi poa mwanangu. Poa.
Poa, vipi kwema huko?
Very good. Nimefurahi sana kukuona. I say, kumbe nyinyi mko wawili. Alafu nikikumbuka kuna mwenzako nilimkosa ngumi. We ni mtu wa kwanza kuniijia. Ndio nakwambia nakuua.
Bro, wewe sikia, wewe umejichanganya mwenyewe, huna umekunawa. Kwani unatakaje? Amua la kuamua lolote unavyotaka.
Eh? Natakaje au sio?
Unavyotaka.
Nikuoneshe.
Utasikia. Kwa nini jana nakupigia simu yangu hataka kuipokea?
Kisa hicho, hicho kisa hicho.
Hicho kisa cha nini na huku wanitia matatizoni mie?
Simu jana mmeibiwa.
Ninaibiwa na nani? Anaiba.
Mimi simjui aloniibia.
Basi usinitie matatizoni mie.
Mmekabwa.
Nikikupigia simu, kunipokelea simu kwa nini?
Simu umeibiwa kweli wa.
Sasa kwa hiyo we kwa nini ulikuwa huwazimu simu ukababa nipigia?
Mimi namba yangu sijui.